Yes, shukran sana, niliwamisi kweli kweli. Karibu sana kwenye dakika 90 kujia live kupitia Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Tobias Sebastian, Michael Yera pamoja na Charles Abel. Mimi napenda kumuita mzee wa makavu. Uko vizuri au sio?
Niko vizuri kaka. Ushauri wangu unaukumbuka?
Kaka, mbona kama unanitishia maisha?
Sio wewe tu, hata huyu kijana ushauri wangu mnaukumbuka?
Hata Michael.
Ushauri si unaweza ukaupokea au ukaachana nao.
Kaka ukatae.
Lakini ukipewa unauchukua.
Uzuri kijana wangu Tobi, uzuri kijana wangu Tobi, ushauri huo nilishampaga na anaufanyia kazi
Ila kufanyia kazi ni kazi yako mwenyewe.
Unafanyia kazi.
vizuri. Sasa wewe yatakukuta.
Anauzingatia
Au sio?
kwamba ya 5,000 naambiwa
Semaje? Yatakukuta, jaribu kaka. Shauri yako.
Bwana Charles bwana, jana alikuwa ananiambia kwamba kijana wangu bwana, subiri subiri mpaka uoe, kwa sababu ukikaa vibaya utakuta kuna wakati kitu cha 5,000 unaambiwa 20,000 na kubisha uwezi, kwa sababu ni wajibu wako.
Sahihi kabisa. Lakini pia ulale kwa wakati. Unaamsha kipindi saa 12. Wewe mpaka saa 8 usiku hujalala, unazurura mabarabarani huko.
Unasubiri nini?
Ulale kwa wakati.
Mara anaanza kutuambia oh, sijui huku sehemu fulani, kumbe kama Ulaya.
Kama Ulaya, ulale kwa wakati.
Sasa Ulaya gani? Ulaya pale
Haya, bwana, karibu sana kwenye dakika 90. Jina langu ni Kenneth Moses kama nilivyokuambia hapo awali. Niko na ndugu zangu hawa, tuko tunauza chai kidogo hapa. Baadaye nitakuja kuwaambia Tobias viwanja vyake ni vipi ambavyo anajidai sana. Bana, tuanze kwa mbona unajitetea sana?
Taifa,
Kinesi
Kinesi.
Haya.
Tandika pale bandari.
Au sio? Haya bana. Tutaangalia kwa ufupi wiki iliyotoka kumalizika michezo gani ilikuwa mikubwa na ilikuwa ikifuatiliwa na watu wengi. Nikukumbushe leo ni Jumatatu. Wiki iliyotoka kumalizika, gumzo mjini ama habari kubwa zaidi ya michezo ilikuwa ni michuano ya under 20 ama vijana chini ya umri wa miaka 20 ambayo imemalizika kwa Mtibwa Sugar kuendelea kutawala ama kuendelea kuwa mbabe kunako michuano hiyo. Lakini pia gumzo kubwa zaidi ilikuwa ni Tanzania kwa mara ya kwanza kushuhudia VAR ambayo ilikuwa ikiendeshwa na wazawa, kwa maana wakihusika kwa kiasi kikubwa wa Tanzania. Ushirikiano mkubwa kati ya TFF na Azam Media ndio ulifanya basi kila kitu kuwa sawa. Nikisema VAR kwa mara ya kwanza ishapita, ilitokea Simba Sports Club walifanya hivyo, lakini VAR kwa mara ya kwanza ikifanywa na wazawa kabisa.
Ndio. Ilitokea kwa yes. Sahihi kabisa.
Yes, ikafanyika katika under 20, au
Yaani katika mashindano yetu ya ndani.
Yes.
sio?
Yes.
Kubwa sana hiyo. Tutakuja kutazama hilo, lakini pia kuna viwanja kadhaa ambavyo vimefungiwa ambavyo vilikuwa vinatumika kunako msimu uliotoka kumalizika wa mwaka 2021 22. Tutakuja kutazama nini sasa ambacho pengine watu watarajie, lakini pia nini maono au maoni ya wachambuzi wa masuala ya kabumbu baada ya viwanja hivi, lakini pia wanaitazama vipi picha ya NBC Premier League msimu ujao. Mbali na hapo, tutakuja kuangalia pre-season ama maandalizi ya kuelekea msimu mwaka 22 23, kwa sababu kila timu sasa iko mguu sawa kuangalia ni kwa namna gani wanajiandaa na msimu ujao. Kwa kwanza tuanze kwa kuitazama michuano ya under 20 ambayo imemalizika hapo jana pale Azam Complex Chamazi. Mtibwa Sugar wakiibuka vinara kwa mara ya nne mtawalia ama kwa mara ya nne mfululizo, lakini kwa sasa ikiwa ni dhidi ya Mbeya Kwanza ambao wakati michuano inaanza walianza taratibu, lakini baadaye gari ikachanganya wakaja kuonyesha ukubwa wao. Pengine tuanze na hili kulitazama, nikianza na Tobias Sebastian. Michuano imepigwa kwa namna yake, lakini kuna kitu cha tofauti sana tumekiona msimu huu.
Ndio.
Mwamko mkubwa wa mashabiki, pengine ni tofauti na wengi walivyodhania.
Ndio.
Ni uwanja wa Azam Complex ambao ulijaza katika kiasi ambacho pengine wengi hawakutarajia kama michuano ya under 20 ingekuwa hivyo, na hasa ukilinganisha na misimu iliyotoka kupita huko nyuma.
Ndio. Sahihi.
Nini hasa kilikuwa kinawavuta watu? Ni utamu wa michezo yenyewe, ni promotion ama mapenzi ya watu kwenye soka?
Yes, kwanza ni timing. Kuna nyakati tulikuwa tunazungumza. Hii michuano si inatokea tu kama ghafla tu kwamba tumeenda siku tatu, siku nne, siku kadhaa, watu au viongozi wanakuja wanaleta michuano. Hii michuano lazima iwe kwenye mpango. Ukiangalia kwenye hizo season ambazo zimepita, haikuwa na timing nzuri. Aidha ligi inaendelea, aidha kuna tournament tu fulani fulani ilikuwa inaendelea, haswa wapenzi wengi wa soka walikuwa wanafuatilia hizo tournament. Lakini kwenye ligi season hii, hiyo ni mechi ya finali. Yes, kwenye ligi season hii, hii michuano inaenda kuchezwa wakati ligi kuu imeshamalizika. Kwa maana hawa wapenzi wa soka hawa, watu ambao wanapenda mpira na haswa eneo lile la Chamazi, hawa watu wengi wa soka pengine hawana ligi ya kuifuatilia kwa karibu na kuvutia zaidi kwenye macho yao.
Wamemisi kabumbu.
Yes, wamemiss. Ukiangalia kwenye hii michuano, Mtibwa bingwa mfululizo mara 4, lakini pia Mbeya Kwanza ni timu ambayo imekuja na surprise package season hii.
Hicho pengine nacho kilichangia kwenye kuvutia hawa watu kwenda kushuhudia. Kwa kwanza timing nzuri, kipindi hiki hatuna michuano ambayo inafuatiliwa na watu wengi, lakini pili, aina ya timu ambazo zimeenda kwenye mchezo huu wa fainali, lakini tatu, mazingira yenyewe yamekuwa rafiki dhidi ya watu ambao wanafuatilia michuano hii. Lakini pia mbali na hapo, michuano safari hii imekuwa na kivutio zaidi, imevutia watu wengi. Pengine inaweza kuwa sababu ya 4 au ya 5 watu kuweza kuvutika na kujitokeza wengi uwanjani.
Charles Abel. Pengine ni tofauti na matarajio ya wengi. Giants ama timu ambazo watu wengi walikuwa wanadhani zingefanya makubwa kutokana na facility, maandalizi ya hizi timu ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu, lakini pia ubora wa timu zenyewe kwa maana ya kuwa na viwango vyote under 20, under 17 na vitu kama hivyo, na katika klasi ambayo pengine imekuwa ikizungumzwa sana, Simba Sports Club, Yanga pamoja na Azam FC. Simba na Yanga wanaondoshwa kwenye michuano, Azam FC anakuja kumaliza nafasi ya tatu. Wewe ulitarajia hilo au pengine nini ulikiona au nadhani nini sababu ya pengine magiants hawa kutofanya vizuri kwa kiasi kile ambacho pengine wengi walitarajia kwenye michuano hii?
Sababu ziko nyingi na hizo ulizozitaja zote ni sababu sahihi, lakini yani jambo la kwanza ni tuzipongeze kwanza timu ambazo zimefanya vizuri. Unajua, yes of course inawezekana hizo timu zilijiandaa vizuri, lakini zimekutana na timu ambazo zimejiandaa vizuri zaidi yao.
Mtibwa Mbeya Kwanza, Coastal pia.
Na sio lazima kwamba Simba na Yanga au labda na Azam ndio zenyewe zitoe ubingwa au ziingie fainali ya mashindano haya. Na ndio maana ikawa ni mashindano yashikisha timu 16 kwamba yeyote ambaye aliye bora zaidi anaweza akafanya vizuri. Lakini changamoto kubwa ambayo inaziangusha Simba na Yanga, hebu weke kando kidogo Azam. Misimu ya hivi karibuni miwili mitatu, Simba na Yanga wamekuwa hawajatilia kipaumbele timu zao za vijana. Hata namna ambavyo zinacheza usione kwamba ni timu ambazo zimeandaliwa, ni kama timu ambazo zimekusanywa tu kwa muda mfupi tuende tukacheze. Tofauti na zamani. Unapozungumzia zamani Simba na let's say kwa mfano Simba, unakumbuka kizazi chao cha dhahabu, akina William Lucien Gallas, akina Abdallah Seseme, akina Hassan
Sahihi.
Ndemla.
Ndio, yes.
Atibu, akina Hassan Isiaka, akina Miraji Athmani Madenge, akina Rashidi Ismaili Mkoko.
Miraji.
Ni kizazi fulani ambacho kwanza kilikaa muda mrefu. Nakumbuka ilikuwa hata kinakaa kambini. Na Patrick Rweyemamu ndo alikuwa ni meneja wa ile timu. Yaani hadi timu ya vijana alikuwa na meneja ambaye ukimtazama Patrick Rweyemamu ni mtu ambaye kwanza ni anapenda passion ya mpira. Kocha alikuwa ni Suleiman Matola.
Lakini hata hawa sasa wanapata hivyo vitu. Ukitazama kama Yanga wana mwalimu mzuri Zahera, wanafanya mazoezi sehemu nzuri, chuo cha sheria pale.
Kiuhalisia wanasema hivyo, lakini yani hiyo ni kitu ambacho kinasemwa, lakini kiuhalisia ni kweli. Yaani ukifuatilia hata ukikaa na wachezaji wa hizo timu wa Yanga na Simba, huoni kwamba kuna ile nguvu kubwa imewekezwa kwenye hizo timu kulinganisha.
Kwa Simba sijaenda mara kadhaa, lakini kwa mfano Yanga nimeenda mara nyingi sana.
Yani
Nimeona wanafanya mazoezi kila siku asubuhi na jioni, uwanja wa chuo cha sheria pale. Sasa pengine hii pengine inaweza kuwa miongoni mwa sababu ambazo labda pengine ukiangalia kwa hali ya kawaida unaweza ukasema pengine wanafanya labda walizidiwa pengine.
ndio maana nikasema kwamba sababu ziko nyingi, lakini bado mkazo katika timu za vijana bado uko chini katika hizo timu mbili. Ninavyozungumzia kwa mfano, itazame Simba, sababu ya kina William Lucian kupanda mpaka kuwa katika top level, au walipewa mashindano ya ABC wakacheza. Maana yake walipata ile experience ya kucheza mechi za ushindani. Lakini ukiangalia kama hizi timu zinakuja kucheza kipindi ambacho ligi imesha, yani wanacheza kipindi ambacho labda kama hivi, yani. Lakini watazame kwa mfano kama Mtibwa. Mtibwa hao wachezaji wanalipwa mishahara kabisa. Yani kikosi chao cha vijana under 20 kipo ni sehemu ya timu kubwa ya Mtibwa. Yani wanalipwa mishahara na wanaingia mikataba ya kucheza katika kikosi cha Mtibwa. Huyu Lada Kijuma cha Sambi ambaye ni kapteni wao Mtibwa na ambaye amekuwa mchezaji bora wa mashindano, ni mchezaji ambaye Mtibwa amemchukua kutoka katika kikosi cha vijana timu ya taifa miaka 17 Serengeti Boys ambacho kilishiriki mashindano ya AFCON 2019.
So pengine hiyo inaweza kuwa sababu hasa ukizingatia pia na hili ambalo lipo, kwa sababu ukijaribu kuangalia, ukiziangalia timu zote 16 ambazo zimeshiriki, hizi zingine za mikoani sijajua sana, lakini kwa mfano kwa upande wa Yanga licha kuwa wanafanya mazoezi kama hivyo nilivyokuambia, lakini wanakutana mazoezini, kila mtu anarudi kwao. Simba pia iko the same. Timu ambazo wanakaa kambi kabisa na mazoezi ni Azam na Mtibwa.
Azam na Mtibwa. Na ndio maana nikasema mkazo. Nimetolea mfano Simba kina William Musa na hii sasa. Hawa wanatokea nyumbani. Hata namna ya kwa manager wa wachezaji ni inakuwa ni changamoto kulinganisha na Azam au labda Mtibwa. Lakini ondoa factor hiyo. Factor nyingine tunaweza tukaangalia aina labda ya ushindani ambao wamekutana nao kwenye hizi timu. Ukiangalia timu kama Mbeya Kwanza ilikuwa ni kama timu ambayo haikuwa inapewa priority katika mashindano.
Nafasi kubwa sana.
Lakini timu kama hizi mara nyingi unakuta zinakwenda kwenye mashindano kama haya kwa lengo la kutaka kwenda kuonesha kitu.
Ukitazama Mtibwa kuna baadhi ya wachezaji ambao hata under 20 iliyopita walicheza. Kwa hiyo tayari wana experience ya mashindano haya na kujua pressure ya mechi, jinsi ya kuenda pressure ya mechi hizi.
Michael Hyera, sasa ukijaribu kuangalia unapozungumzia timu za senior team hizi ambazo kwa mfano sasa hivi ukiangalia kikosi cha timu ya taifa amezungumza vizuri sana Charles, watu wengi utawakuta sasa hivi tunawazungumza wakina Sopu, wakina Kibabage, wakina Msheri, wote walitoka kwenye generation hizi, walikuwa wanakuja tunawaona wakina Kibwana Shomari, wakina Jobu. Under 20 hii na mashindano haya namna yalivyopigwa sasa hivi, unaweza ukasema ndio picha halisi ya vikosi vya Tanzania au wachezaji wa Tanzania wakubwa kwa misimu ijayo. Kwa namna ambavyo umeiona na namna ulivyoipima na talent ulivyoziona, tunaelekea wapi ukilinganisha na tulikotoka, hasa kwa matarajio ya walio wengi kwamba pengine huko mbeleni Tanzania ije kuwa na kikosi tishio na kuwa na mafanikio makubwa kwenye mataji makubwa ambayo kwa sasa hivi imekuwa changamoto, tunajikuta tu group stage, tumeishia huko, tumerudi hivyo.
Ya kwanza kwa haya mashindano ambayo yamefanyika msimu huu, of course na issue ya talent sio issue, yani sio kwamba ni kitu ambacho sisi tumekosa. Talent zipo always. Sisi ni kati ya mataifa ambayo unavyozungumzia mataifa ambayo yana wachezaji wengi ambao wanaweza watu wengi ambao wanaweza kucheza mpira, sisi tumo, yani sio issue. Maybe issue itakuja ni kwamba tunawezaje kuwa maintain hawa tufike kwenye level ambayo, kwa mfano kama sasa hivi juzi nilifurahi niliona picha moja wamepiga wale wachezaji ambao walikuwa kwenye ile under 17 hawa ambao umewataja wote kwa pamoja, Ya wote wamepiga picha pamoja wakiwa na mwalimu wa timu ya taifa, nasema yes, hao ni wachezaji ambao walitoka kwenye level fulani wamefika kwenye level.
Wakina Sopu, Jobu.
Issue ambayo natakiwa kupambana nayo muda huu ni kuhakikisha kwamba hawa wachezaji ambao wako hapa tunawezaje kuwa maintain na kuendelea kutunza vipaji ambavyo wanavyo. Unaweza ukawa unaelewa sera ya baadhi ya vilabu kama ilivyo Mtibwa, ambao wao sera yao inakwambia kila msimu wanahakikisha kwamba angalau wachezaji watano wanatoka kwenye hizi timu za vijana, kwa maana under 20 wanaenda kwenye senior team. Hiyo ni progress ambayo unaweza kawa unaielewa, kwa maana kwamba baada ya muda unategemea kuwaona hawa kina Razak maybe ambao wamefanya vizuri kwenye mashindano anakwenda kwenye timu kubwa kama alivyofanya kwa ule Sambade Mkele ambaye alikuwa kwenye msimu uliopita, naye msimu huu amepandishwa kwenye timu ya wakubwa. Issue ni kupata Frank Kaole pia naye amepanda kwenye timu ya wakubwa.
Frank Kaole.
Kwa hiyo ni issue tu ya kuweza kuona kwamba baadaye ataenda kwenye level gani. Kwa hiyo kama maybe kila timu ingekuwa na mpango kwamba kwenye mashindano kwa mfano kila timu imekuwa na wachezaji wao. Nilikuwa nasikia pia kuna siku nilikuwa naongea na Somebody Salim, kocha wa magolikipa wa Coastal Union. Yule golikipa wao ambaye ametumia kwenye mashindano yupo pia kwenye timu ya wakubwa na msimu uliopita amecheza mechi mbili za Premier League. Sasa yule unatakiwa kuendelea kumpa muda zaidi wa kuendelea kucheza ili baadaye ajue kwamba tayari nimeshaaminiwa na natakiwa kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama kila timu itakuwa na sera kwamba baada ya muda wachezaji ambao tumeshawatengeneza tuwape nafasi kwenye timu kubwa, yule ambaye atakuwa na performance nzuri aendelee kuaminiwa, aendelee kupata kazi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi kwenye klabu, na baadaye tuweze kuona impact ambayo itapatikana moja kwa moja kutokana na mashindano. Lakini kama itakuwa tu kwamba wachezaji wameshacheza wamemaliza mashindano, kila mtu anaenda anakokujua yeye, sidhani kama itakuwa ni kitu sawa.
Haya, ukitazama michuano hii kabla tujaenda mbali, kuna chuma kimoja kinaitwa Omari nadhani Marungu. Mtibwa Sugar msimu uliopita ulivyokuwa mabingwa alikuwa ndio top scorer wao. Na msimu huu kuna kijana mmoja wa Mtibwa Sugar pia hakuwepo kwenye hatua ya nusu fainali na fainali, amekosekana, amekwenda kufanya majaribio Uturuki. Sasa huyo Omari Marungu wa msimu uliopita sasa hivi yuko Israel, anacheza mpira kule. Huyu wa msimu huu ambaye amekosa nusu fainali na fainali yupo Uturuki anafanya majaribio. Kuna kitu Mtibwa wanakiprove. Timu zingine zinafeli wapi Tobias? Na unaiona Tanzania hiyo pengine au utaiona Tanzania ile ambayo mnaiwazia hasa wachambuzi wa soka kwamba pengine miaka kadhaa ijayo tunaweza tukawa na vijana ambao wakaliinua taifa?
Yes, hiki ndo ambacho hata wiki iliyopita nilikizungumzia kwenye hili topic kwamba huenda tunaweza kaa tunaandaa mpango kwamba safari hii tutakuwa na michuano ya under 20, under 17, wherever kama ambavyo imekuwa ikitokea, sio Copa Coca-Cola, sio michuano ya vijana. After sasa hiyo michuano, hilo kundi la hao vijana kwenye hizo timu zote, yes, wanaenda wapi?
Wanaenda wapi?
Mpango wao wa kukua ukoje? Nilitoa mfano hawa Mbeya Kwanza hawa pengine wanaweza wasipate nafasi ya kwenda kwenye club mbalimbali, lakini kuna mpango ambao unaweza ukafanyika. Timu yao imeshuka kwenye championship, unaweza ukachukua vijana kadhaa ukaenda kuwapeleka kule, ukawapa platform hiyo, watakupa kitu kizuri na wakalea kwenye misingi hiyo, ukaja kukutana nao huko mbele. Hao wengine ukawaweka katika sehemu tofauti tofauti. Hiyo ni plani ya kwanza. Lakini plani ya pili, kuna hizi timu ambazo zenyewe zipo kwenye madaraja ya juu.
Hao Mtibwa wamekuwa na tabia hiyo kupandisha vijana wao na timu nyingine tofauti tofauti. Mwendelezo unakuwa wapi? Na plani ya tatu nilikuwa nazungumza ndo hiyo. Ikitokea opportunity ya watu kwenda kufanya trial nje, kwenda kujaribu nje, ni nafasi ambayo ni rahisi na inawezekana. Hapa nilitoa mfano Azam walishawahi kufanya hivyo kwenye nyakati tofauti tofauti, au akina Tips Evans walishaenda kwenye timu tofauti tofauti, ingawa kuna wengine wamerudi. Hawa Mtibwa Sugar wameshafanya hivyo, hii ni mara tatu sasa wanafanya, mchezaji wao wameenda. Kwa hiki au hii program kwamba ili kundi la vijana 20, 30, 10, 15 wakishamaliza hii michuano wanakwenda wapi? Haiwezekani season hii ukawa na kundi la vijana wengine, season ijayo ukawa na kundi la vijana wengine, halafu ili kundi la vijana wa nyuma usiwajue wapi wameenda. Kwa hiyo lazima ufahamu na uandae mpango mkakati kwamba kundi hili la vijana nitawatoa kwa staili hii na hii. Na sio lazima Kennedy wote wafanikiwe. Hata darasani wako hivyo. Mnaweza mkaa mpo darasa moja mnasoma mpo watu 20, lakini watu 5, 6 wakapata nafasi tofauti tofauti na wengine wakashindwa kupata nafasi tofauti tofauti kulingana na hicho ambacho kimewafanya mkakutana kwenye kundi moja.
Sasa bwana Charles bwana pamoja na Tobias na Michael Yera za kunyapia nyapia, tetesi tetesi zinasema kwamba Juma Mgunda Coastal Union amenusanusa hapo kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza. Zinasemekana kwamba amenusanusa. Kuna chuma kinaitwa Sabri, bila shaka mlikiona performance yake.
Ndio.
Kuna chuma kinaitwa Willy Tobias.
Waji nasema.
Kwa jina lako unatamba sana kaka.
Wajina.
Haya, kuna chuma kinaitwa Willy Tobias, kuna chuma kinaitwa Sabri. Walionyesha performance nzuri sana vijana hawa Mbeya Kwanza. Tetesi inasemekana sio rasmi.
Willy Tobias ndio yule striker ambaye alifunga goli jana. Na mwili hivi mrefu ya.
Alifunga goli jana. Ana mwili mwili kidogo hivi, tough tough fulani hivi. Sasa za kunyapia nyapia ambazo sio za uhakika sana zinasema kwamba bana Coastal Union wamenusanusa. Sasa tuendelee kusubiri. Hazijathibitishwa ila tuendelee kusubiri tuone je, watawatangaza au la, au sio?
Na kizuri
Huenda pia akawa ndo matunda pia ya michuano kama hii.
Na kuna kitu unaweza ukakiona katika hiko kikosi cha Mtibwa. Head coach wa Mtibwa ni Awazi Juma Salum, ambaye
Alafu benchi la Mtibwa wote walikuwa wachezaji wa zamani wale.
sio tu wachezaji wa zamani. Awazi Juma Salum ndio kocha msaidizi wa timu ya wakubwa.
Senior.
Kocha wa makipa Sudi Slim ambaye alishawahi kuwa national team ya Tanzania, amecheza Mtibwa, ndio kocha wa makipa wa nini?
Slim.
wa timu ya vijana.
Wa timu ya vijana.
Timu ya vijana.
Manake wanajaribu kuingiza ile philosophy ya timu kubwa kwenda kwa wadogo.
Timu yao ya vijana. Haya bana, kubwa sana hiyo.
Kwa hata ukiwachukua au ukiwapeleka kwenye timu kubwa wanajua kwamba timu yetu nini nataka.
Ni rahisi kuingia katika kikosi chao cha Mtibwa kwa sababu tayari wale watu ambao wanafundisha kule ndio wanafundisha na
Kifupi ni kwamba kwa mantiki hiyo ucheze na Mtibwa under 20, ucheze na Mtibwa senior team ni sawa na kutoa afadhali kuweka na afua. Hamna na afua la afadhali. Uongo.
Ila hawa under 20 wana mafanikio zaidi.
Wana mafanikio zaidi.
Kwa maana level ya mashindano yao, level ya juu ya mashindano yao pengine ndio michuano hii. Ubingwa mara 4 si mchezo.
Haya bana. Of course na msimu uliopita pia wampandisha.
Na usisahau Mtibwa anatoka Morogoro.
Kaka unatamba sana.
wanatoka Manungu.
Waluguru wana shida.
Kaka anatoka Morogoro.
Wanatoka Manungu.
Manungu wapi kaka?
Waluguru wana shida.
Au Manungu ni Dodoma au Morogoro?
Manungu, Tuliani,
Manungu.
Wapi?
Manungu Turiani.
Tuliani.
Ni Dodoma au Morogoro?
Dodoma hiyo.
Watu wa Morogoro mnatamba sana.
Yaani
Mbona sisi wa Mbeya hatujasema na Mbeya Kwanza yetu kaka?
Timu yenu iko wapi?
Mbeya Kwanza si hao?
Si Mbeya Kwanza imefika finali.
Kennedy tulikubalianaga kwa sababu Mtibwa si walisema ilipofanya ilivyokuwa haijawa na mwendo mzuri kwenye ligi kuu. Walisema hiyo sio timu ya Morogoro, ni timu ya nini?
Wanasema timu ya Manungu. Kwa hiyo wewe timu ya Manungu.
Kwa hiyo sasa kama timu kubwa ni ya Tuliani, au madogo ni timu ya Tuliani.
Ya Tuliani hakuna kitu. Hata kama wadogo ndo wana mafanikio makubwa kwa sababu hao wana mafanikio makubwa kwa kaka zao. Ubingwa mara 4 mfululizo sio mchezo. Haya bana, michuano hii pia ya vijana chini ya umri wa miaka 20, miongoni mwa kitu ambacho kilivutia wengi ama kilikuwa na mvuto mkubwa kwenye michuano hiyo ni kutumika ama matumizi ya VAR. Nianze na mzee wa makavu Charles. Wewe ingekuwa una chance ya kuizungumzia VAR na namna ambavyo kwanza ulitarajia pengine katika zama hizi au ama katika kipindi hiki na sifa za VAR unavyozisikia uendeshaji wake, kwamba ungeweza kushuhudia pengine Tanzania ikifanya hivyo kwa maana ya ushirikiano kati ya TFF na Azam TV, lakini unazungumziaje mafanikio yake kwa sababu michezo karibu yote umeitazama ya under 20?
Kwanza Azam na TFF wametusurprise sana. Wametusurprise kwa sababu namna ambavyo teknolojia ya VAR tulivyokuwa tunaiona na tunaambiwa na tunaisikia.
Tunaisoma pia.
Mimi binafsi niwe mkweli, sikuwa miongoni mwa waliotegemea kwamba teknolojia inaweza ikaja haraka kiasi hiki.
Na ikafanywa.
Yaani ikafanyika ndani ya Tanzania kiukweli, kwa maana ya katika mashindano yetu ya ndani. Lakini kimsingi wametusurprise na ni jambo ambalo sidhani kama kuna mtu mwenye akili timamu, maana unajua binadamu tunatofautiana. Mwenye akili timamu ambaye anaweza akakibeza kitu kama hichi, kwa sababu kwanza ni sasa na mtoto ambaye alitakiwa kutembea ameanza kutambaa moja, yani ambaye amezaliwa ndani ya muda mfupi ameanza kutambaa, yani ameanza kutambaa au kutembea. Kwa hiyo Hiki ni kikubwa kwa sababu siamini kwamba katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa CECAFA, kwamba kuna nchi yote ambayo imesha kupractice kitu kama hiki katika mashindano yake ya ndani kulinganisha na Tanzania. Na bahati nzuri imeongozwa na wazawa, yani waamuzi wazawa, mtu kama Frank Komba na Heri Sasindo walikuwa ni VAR officials. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini hata kwenye mashindano yenyewe tumeweza kuondoa baadhi ya controversy ambazo pengine zingeweza kuleta shida kama hiyo teknolojia isingetumika. Kwa hiyo of course ni jambo kubwa na tunasema tumeli practice vizuri na sijaona shida mpaka hadi sasa katika hiyo VAR tangu ilivyotumika katika mashindano haya. Kwa hiyo ni jambo la msingi na linahitaji kupongezwa kiukweli.
Haya, chuma Komba huyo.
Frank na Elisasi.
Komba na Elisasi. Tobias, sasa kwa mfano kama ungeambia bana vipi zitumike kwenye nili zetu?
Yes.
Dabi na nini?
Yes, zitumike.
Kwa nini?
Si mechi moja tu kama ambavyo unazungumzia. Kwa maana tumejaribu kufanya majaribio kwenye tournament hii ya vijana na tumeweza kuona imewasaidia waamuzi.
Mafanikio yake asilimia fulani.
Yes, kwenye controversial hizo, na hakuna Kennedy na watazamaji. Mtu aliyezaliwa moja kwa moja akawa anakimbia. Kila mtu ameanza kwa process. Sio unakuja huku miguu itakaa sawa, utakaa chini, utasimama dede mpaka itafika hatua ya kukimbia. Na ndio hivyo hivyo kama tulianza kwenye michuano hii, pengine tunaweza tukaileta kwenye Azam Sports Federation Cup, tukatoka hapo tukaja kwenye ligi taratibu taratibu mpaka itakuwa familia sehemu ya tournament zote. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Kwenye michuano ya CAF, either clubs au national teams, hii VAR ni moja ya equipments ambazo zinawasaidia waamuzi, zinatumika. Kwa hiyo inaweza kasi tukakwepa wachezaji wetu, makocha, viongozi wakakwepa huku ndani, lakini timu itaenda kwenye international, either club au wachezaji wataenda kwenye mechi za kimataifa, watakutana nazo.
Lakini kwenye international tournaments wakakutana nazo. Kimataifa. Na iliwasumbua sana AFCON, kadi nyekundu zilikuwa kibao.
Yes, tujaribu kufanya hivi. Naweza
Kila wakienda kuchungulia akirudi
weka pale.
Kadi nyekundu zilikuwa nyingi sana AFCON.
Umeelewa? Hii hayo matukio muhimu yamemsaidia mwamuzi kuweza kuamua. Hakuona kwa urahisi, lakini amejiridhisha mara tatu mara nne. Pengine yale makosa ambayo yamekuwa yakionekana kwenye hizi mechi za ligi, kwenye michuano mingine, waamuzi wanaweza akapata msaada kutumia hii teknolojia. Na binafsi kwangu mimi ni nzuri.
Bana, huyu bwana mdogo ana miaka 17. Huyu mwamuzi.
Ndio.
Ana miaka 17 na kashiriki vyema kabisa kwenye matumizi hayo ya VAR na ameonyesha kitu.
Fanya vizuri.
Kuna kitu pengine wanaweza kawa wanakiongeza kwa waamuzi miaka ijayo.
Kwa hiyo yeye ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kusimamia mechi ambayo kuna VAR.
Hapana, ishatumika hii ni mechi ya pili.
Hapana.
Kwa
Komba,
Ishatumika hii ya pili.
nchi yetu.
hata Komba.
Ya kwetu.
Hata Komba.
Yaani ya kwetu.
Kwenye hii michuano. Hii ni mara ya pili ilitumika hii VAR.
Achana na ile ya kwenye mechi ya Simba.
Unajua
Michuano hii ni mara ya pili.
Hii ilianza mechi ya nusu finali.
ya kwanza, sio ile ya kwanza ya nusu finali, huyu ndo alikuwa mwamuzi.
Yeye ndo alikuwa referee.
Ndo alikuwa mwamuzi.
Alikuwa yeye mwenyewe.
Bwana mdogo alikuwa mwamuzi.
It's okay. Kwa ina maana finali kacheza na yeye.
Yeye alichezesha mechi ya kwanza ya nusu finali, amekuja kuchezesha pia mechi ya finali.
Yes. Hapo sasa sawa. Yes, hapo sawa.
Na ndiye mwamuzi bora kwenye
Wa michuano, yes, niliona.
Wa michuano.
mashindano.
Sawa.
Kwa kaweka rekodi.
Sawa.
Ana rekodi yake huyo.
Ngoja na sisi tutafute rekodi zetu wa huko.
No.
Rekodi nyingine Pasco Kabombe na Idi Salum Kidedea Ulamando wametangaza mechi za kwanza zenye VAR.
Na rekodi nyingine.
VAR.
Mimi shabiki wa kwanza kutazama mechi kwa VAR Tanzania.
Bana wewe Charles bana. Charles bana anaanza mambo yake hapa.
Mashindano ya vijana wenzie huyu.
Mashindano ya vijana wenzake.
Huyu hapa Michael.
Kaka wewe under 20?
Michael.
Ah, Mike. Mike wewe vijana wenzako.
Vijana wenzake. Sio Michael alivyo na wale vijana.
Mike wewe vijana wenzako under 20.
Vijana wenzake wale afalala.
Unajua hii imetusaidia sana, watu wengi tumeweka rekodi.
Haya bana.
Hiyo rekodi yako hiyo.
Mimi ni shabiki wa kwanza kutazama.
Haya bana. Bana tumpongeze huyu kijana bwana mdogo anaitwa Kelvin Martin.
Yes.
Kevin Martin.
Kelvin Martin amefanya vizuri sana kwenye michuano hiyo akiwa ana miaka 17 tu, lakini ameweza kushiriki vyema sana. Ni teknolojia ambayo usipokaa sawa, si kila mtu pengine tuseme anaweza, lakini pia amekuwa refa bora wa michuano hiyo ya under 20 bana.
Yes, sahihi. Sahihi kabisa. Na Kenneth kidogo tu wala si kwa muhimu, na kuna waamuzi wakubwa wanashindwa kwenda kuchezesha michuano mikubwa duniani. Miongoni mwa kigezo ni kushindwa kutafsiri hii teknolojia ya VAR.
VAR.
Yes.
Kwa tumpe pongezi bwana mdogo.
Kongole sana kwake.
Lakini pia mimi nina ombi langu. Mimi naenda kutazama mechi moja Morogoro. Kuna mwamuzi wa kike ambaye ana umri wa miaka 15.
15.
Yaani kama nchi itamlinda yule mwamuzi atafika mbali sana.
Au sio? Haya bana.
Kwa hiyo kama mamlaka zinasikia zimtunze yule mdada.
Huyo ndo Charles amepitisha kajambo kake hapo.
Na kamepitishwa na kamepita.
Achezesha mechi ya
Morogoro huko.
Mechi Morogoro ilikuwa ni mechi ya timu Kibwana na timu Dickson Job.
au sio? Job na Kibwana.
Mechi ya hisani. Yes.
Na ile mechi ya Hisani ndo alikuwa yeye.
Mechi ya hisani. Haya bana, Dickson Job na Kibwana Shomari.
Lakini pia kizuri kingine unajua kwenye mechi za ambazo zimetumika VAR nilipenda pia hata ile crew ambayo ilikaa kule kwenye Vyumba vya kubadilisha nguo. I mean kwenye vile control room.
Kwa maana ya Sasi na Komba.
Yes.
Pale kulikuwa na center referee pamoja na msaidizi.
Line.
Kwa maana kwamba kwenye
Msaidizi namba moja.
Line 1 and 2 anafanya.
yani nilichokiona kielewa mimi kwamba kwenye matukio kwa mfano yale offsides, sipo Frank Komba pale. Yule ndo mara nyingi uwanjani anakutana nao yale matukio.
Ndo anaamua yeye. Yes, tutaanzia hapo Michael tukirejea, lakini hivi sasa twende tukameze fundo la mate.
Kwa hiyo
Tumepiga story nyingi sana, au sio? Na sisi ni binadamu, tupumzike. Mimi ni Kennedy, niko na Michael Hyera, lakini pia Charles Abel pamoja na Tobias Sebastian. Hii ni dakika 90, usiondoke, tarejea hivi punde. Yes, mambo vipi Tanzania? Bado tunaendelea na dakika 90. Jina langu ni Kennedy Moses. Niko na wachambuzi hapa wa masuala ya kabumbu, Charles Abel, Tobias Sebastian pamoja na Michael Hyera. Kubwa zaidi tukikuletea uchambuzi wa michezo yote mikubwa ambayo imepigwa wiki iliyotoka kumalizika. Dakika 90 hizi za takriban wiki zima, michezo yote ile mikubwa uchambuzi wake unaopata hii leo kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD ambayo unaitazama hivi sasa. Kuna taarifa nyingi sana ambazo zimetolewa wiki iliyotoka kumalizika, lakini acha nikupe hii alafu tujaribu kuipitia kidogo na wachambuzi wa masuala ya kabumbu hapa. Na hii ni kutoka Bodi ya Ligi Tanzania, ambapo inasema wakati Bodi ya Ligi Kuu TPLB ikisubiri taarifa ya ukaguzi wa viwanja unaofanywa na kamati ya leseni za klabu iliyo chini ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF, imefanya tathmini ya viwanja vilivyotumika kwenye michezo mbalimbali ya Ligi Kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2021-22. Na katika tathmini hiyo bodi imebaini kuwa kuna mapungufu kadhaa katika baadhi ya viwanja, na viwanja vyenyewe imevitaja hapa ni Mkwakwani Tanga, Ilulu Lindi, lakini pia Ushirika kule Kilimanjaro, alafu kuna Sokoine kutoka pale Mbeya, Jamhuri Dodoma, Nyankumbu Girls ama Nyankumbu Stadium kule Geita, uwanja ambao unatumika na Geita Gold. Lakini pia viwanja hivi vimekutwa kwamba vinakosa sifa ya kutumika kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu ya NBC, kwa maana msimu mwaka 22-23, hivyo inabidi vifanyiwe marekebisho. Taarifa hii imetolewa hapo jana na TF. Pengine tuitazame kwa ufupi na wachambuzi wangu wa masuala ya kabumbu hapa, na nikianza na Michael Hyera. Tunapozungumzia sifa za kiwanja kizuri, hivi viwanja bwana vimekosa sifa 10 za kiwanja ambacho kinatakiwa kiwe tunasema professional. Yani kwa sababu tunasema hata zile sheria zenyewe saa 10 na ngapi zile za mpira zinaanzia kwenye pitch yenyewe.
Sheria namba moja tu ya mpira.
Moja tunazungumzia pitch, eneo la
Eneo la kuchezea.
Yaani hiyo ndo namba moja.
kuchezea. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa hivi sasa na hata misimu kadhaa huko nyuma ni hata makocha. Tumesikia hasa walimu. Tulikuwa tunazungumza hapa kwenye dakika 90 kipindi fulani mpaka Chaza akasema da, sasa mbona walimu kama wanasingizia viwanja sana, wakienda tu mkoani viwanja viwanja,
Yeah.
Kila mwalimu anaona chaka kujifikia.
afu wakishinda hawasemi. Yes. Lakini TFF wameliona hilo na bodi ya ligi wamegusia kwamba kuna baadhi ya viwanja inabidi viboreshwe. Nadhani kuboreshwa kwa baadhi ya viwanja kwa muda huu ambao upo hivi sasa, takriban tuna kama wiki 3 hivi kuelekea kuanza kwa msimu ujao, utatosha? Na pengine unadhani nini ambacho kinaweza kufanyika zaidi ili kuweza kuhakikisha hivi viwanja walau basi vinatumika kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu ya NBC?
Of course ukisema ukamilishe vitu vyote 100% kidogo inaweza kuwa ni issue. Yaani ukitaka kila sifa ambayo inatakiwa kuwa na uwanja ambao unatakiwa kutumia kwenye mashindano itakuwa kidogo ni changamoto. Kwa mfano, ukiangalia vile vitu ambavyo wameorodhesha kwamba vijawa sawa, sehemu ya kuchezea, vyumba vya kubadilisha nguo, mabenchi yale ya kukaa pale, wale wachezaji wa akiba kwa maana watoshee watu 17, lakini pia kuna changing room, chumba cha mawasiliano kwa maana ya kufanya mawasiliano wakati wa mechi inaendelea. Lakini pia kuna issue ya uzio ule ambao unatenganisha kati ya mashabiki pamoja na ile pitch, eneo la kuchezea. Kwa hiyo ukiangalia hivyo vigezo unaweza kukuta kuna sehemu wanaweza akakamilisha hilo swala, lakini kuna wengine ambao wanaweza kukamilisha baadhi, baadhi bado vitakuwa na utata ambao vitaweza kukamilika. Lakini kizuri ni kwamba hiyo ni tathmini kwa msimu uliopita, hali ilikuwaje kwenye hivyo viwanja. Na bahati nzuri ni kwamba hivi viwanja it's not kwamba vimeshafungiwa kwamba vitatumika kwenye msimu unaokuja. Bado kuna room ambayo inaweza ikawafanya wamiliki wa hivyo viwanja kwa kushirikiana na vilabu ambavyo vinaenda kutumia hivyo viwanja kwa msimu unaokuja kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kurekebisha haya mapungufu ambayo yametajwa, ili mwisho wa siku tunavyoenda kwenye msimu mpya Kuwe na kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo ni ya muhimu ni eneo la kuchezea.
Na hapa pia wamegusia kwenye taarifa kitu cha kwanza au kwamba wanasema kwa mujibu wa kanuni za ligi na sheria namba 1 kati ya 17 za mpira wa miguu ni kama zifuatavyo. Anasema kwanza, viwanja hivi vimekosa sifa na baadhi ya maeneo ambayo zimekosa hizo sifa ni kama ifuatavyo, yapo 10. Ya kwanza anasema ni eneo la kuchezea ama pitch kutokuwa tambarare na kukosa nyasi za kutosha, hiyo ni ya kwanza. Lakini pia ubovu katika uzio wa kutenganisha mashabiki na eneo la kuchezea, jukwaa kuu kukosa ubora ukiwemo ubovu wa mapaa, hii ni ya tatu. Lakini pia vyumba vya kuvalia nguo kwa wachezaji na waamuzi kukosa sifa zifuatazo. Kwanza ni ukubwa unaostahili ikiwa ni pamoja na feni ama AC kwa ajili ya upatikanaji wa hewa ya kutosha kwa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi, lakini pia upatikanaji wa maji safi ya kutosha muda wote. Hii ni kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini pia upatikanaji wa umeme na uwepo wa vyoo safi na vya kisasa. Hii ni ya nne ambayo imecombine vyote sasa vile vinavyotakiwa viwe kwenye chumba cha kubadilishia nguo.
Hiyo kwenye dressing room.
Yes, lakini namba 5 ambavyo vimekuwa changamoto ni kukosekana kwa chumba cha mawasiliano ama control room. Na hivi vyumba vimekuwa vikitumika mara nyingi kwenye matangazo haya na vitu vingine kama hivyo, vitu vya kitaalamu. Lakini pia kukosekana kwa chumba cha madaktari kwa ajili ya huduma ya kwanza ni miongoni mwa sababu zilizofanya baadhi ya viwanja kufungiwa, lakini pia ikiwepo na kukosekana kwa chumba kwa ajili ya maofisa wa michezo. Na 8 ikiwa ni kukosekana kwa mabenchi ya ufundi bora na yenye uwezo wa kuruhusu watu wasiopungua 17 kuketi. Hapa bana kuna viwanja ukienda bana
Wanakaa watu wanne afu
Changamoto.
changamoto
Yes.
watu wanne tu mkishakaa hivi afu imeisha, afu wengine mtakiwa kaa chini.
ya, lakini pia imeisha hiyo. Mnakaa chini na wenye viti vingine, yes. Lakini pia namba 9 ni kukosekana kwa majukwaa kwa ajili ya watazamaji. Kuna baadhi ya viwanja of course tumeona hivyo, ikiwemo Mabatini nadhani kuna sehemu ndogo tu kidogo.
Ndio.
Uwanja wa Geita Gold pia hivyo, Nyankumbu pia kuna changamoto kama hiyo.
Nyankumbu. Yes.
Lakini pia namba 10 ni uwepo wa mabango ama picha za matangazo zisizotambulika na TFF ama TPLB. Bana, miongoni mwa viwanja vyenye hizi sifa ni uwanja wa kule kwetu kule ninakotoka Mbeya,
Ndio.
Sokoine.
Sokoine. Ule uwanja bana una mabango kibao, yaani ukianza, yaani hata ukiwa umeshika kamera huwezi kusema utakwepa bango fulani kila unakoenda lazima ukutane.
Sokoine. Utakutana nayo, utakutana nayo.
Hizi ndio sifa ambazo zimesababisha baadhi ya viwanja kufungiwa. Muda ambao upo sasa hivi na kuelekea sasa kwenye kuanza kwa msimu ujao wa Ligi Kuu ya NBC, Tobias Sebastian, ukiitazama unaona wanaweza wakafanikiwa hawa kuvirekebisha au kupunguza baadhi ya vitu?
Ndio. Ndio. Yes, unajua Kennedy, hivi vitu si kama short notice tu, kwa maana taarifa fupi ambayo imekuja. Hivi ni vitu ambavyo kwenye nyakati tofauti tofauti nyuma hawa viongozi wa ligi kwa maana Tanzania Premier League Board pamoja na shirikisho TFF wamekuwa wakivihubiri au kuvizungumza na hawa ni mamlaka, viongozi wa clubs pamoja na wamiliki wa hivi viwanja kwamba huu uwanja wa ushirika ambao unatajwa leo si mara ya kwanza kusikia umesimamishwa au umefungiwa, na sababu zikitolewa ni hizo hizo.
Na swali ndio lilikuwa hapa, kwa nini hawarekebishi mpaka wafungiwe?
Yes. Nafikiri kuna namna ambavyo wanafanya kwamba wanakuwa na wakishakutana na hiyo adhabu au wakishakutana na hiyo hicho kitu na namna hiyo, yes, wanakuja na shape, wanakuja na mpango mkakati wa muda mfupi kwamba katika hii miezi miwili tutengeneze huu uwanja, eneo la kuchezea, si dressing room, hizo mabenchi ya technical pale na maeneo mengine ambayo wameambiwa, wanaweza wakafanikiwa.
Na wakifungiwa wakirekebisha vinakuwa vizuri.
Sasa kutoka hapo tunatunzaje haya maeneo mpaka kumaliza msimu?
Kuendelea kuwa hivi muda wote.
Yes, kuendelea hivi, kuendelea hivi. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Unaweza ukakuta huu uwanja ambao moja ya kiwanja ambacho kimefungiwa, under 20 inafanyia mazoezi hapo, timu zingine za mkoa huo au eneo hilo zinafanyia mazoezi hapo, plus mechi, kila kitu nafanyiwa hapo kwa wiki ya upumziki.
Na huo ndio uwanja wa mazoezi, ndio huo wa mechi.
Ni ngumu sana.
Yaani kila siku unatumika.
Yes, ni ngumu sana kupata
Na hicho Tobi unachozungumza, si kuna ile inaitwa club licensing. Kwenye club licensing inataka klabu yoyote ya ligi kuu kuwa na viwanja viwili. Uwe na uwanja wa mazoezi na uwe uwanja ambao utatumia kwa ajili ya mechi.
Kwa mazoezi, mechi.
Yani anachosema Michael ni sahihi, lakini turudi kwenye mazingira yetu ya uhalisia kwetu jinsi
Uhalisia sasa.
Kwenye uhalisia ndo
ulivyo. Yes, pasina shaka tukikaa mimi na wewe tuende sasa Sokoine pale Mbeya kwa wiki tukiangalia schedule ya ule uwanja, ligi daraja ya kwanza itatumia hapo.
Wamo.
Premier labda kuna timu mbili, Prison Mbeya City watatumia.
Wamo. Tena wote mazoezi na tena kidogo kidogo Tanzania Prison wana uwanja wao pale magereza pale Rwanda.
Yes. Wana uwanja kule Magereza. Unaweza kukuta kuna timu nyingine ya hapo ndani inatumia huo uwanja. Lakini hizo ni movement zote za timu.
Sasa angalia movement za kutengeneza huo uwanja, kwa maana umwagiliaji, siku kuweka mbolea, sio nini. Kwa wiki unaweza usizione, lakini hizo mechi kwa wiki unaweza ukaziona. Achana na yale ma event makubwa makubwa yale tofauti na football ambayo yanafanyika. Kwa hiyo ni ngumu kukuta uwanja unakaa katika ubora kwa muda wote. Kwa hiyo pengine kwenye season hii labda tuje na mkakati wa namna hiyo kwamba tupunguze matumizi ya uwanja, tuongeze ubora wa kurutubisha, kwa maana tuweke mbolea, mazingira mazuri nini, nadhani tunaweza tukafanikiwa. Kwa kwangu hicho ndio ambacho nakiona. Wamiliki wa uwanja, wasimamizi wa uwanja, viongozi wa clubs wakikaa wanaweza wakapata solution ya hiki ambacho kimetoka kuzungumza TFF pamoja na bodi ya ligi.
Suluhisho moja,
Solution iko wapi?
wafungie viwanja visitumike.
Wafungie viwanja. Si ndio kama hivi sasa vinafungiwa, baadaye vinatimiza vigezo, wanarejea tena.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Unajua kuna wakati nisikilize,
Hivyo vimetajwa vingapi? 7 eh?
Kama saba hivi.
sikiliza Kennedy. Ufungiaji wa hivi viwanja vinafanya wajamaa wasirekebishe uwanja. Umeona Mtibwa? Ukiniambia mimi leo miongoni mwa timu zenye viwanja bora kabisa, yani venye eneo bora kabisa la kuchezea ni uwanja wa Manungu Complex.
Pitch. Pitch.
Pitch kwa, yani ile pitch eneo la kuchezea. Kwa nini?
Hapo ukiachana Benjamin Mkapa na Azam Complex.
Yani ondoa Benjamin Mkapa, Azam ni nyasi bandia, nazungumza ile natural grass. Mtibwa wamestruggle unajua na ule uwanja. Yani Mtibwa mimi niliandika makala siku 300 na kitu za mateso ya Mtibwa nje ya Manungu Complex.
Nje ya Manungu.
Yaani ni kipindi ambacho miongoni mwa sababu ambazo ziliyumbisha Mtibwa kwa muda mrefu ni kucheza mbali na nyumbani.
Msimu uliopita mechi ya kwanza tu wamecheza Mabatini.
Sijui unanielewa.
Ya pili wamecheza uwanja wa Uhuru.
Kabla ya hapo msimu ule pale nyuma tena walicheza mechi nyingi sana kucheza katika uwanja wao.
Wamekuja huko.
Lakini hii ya kutumia busara kwamba unajua kabisa uwanja wa Sokoine Mbeya ni sio, hauna pichi nzuri. Mtu anamwagilia tu vinyasi vimeibuka tu kidogo, kesho unawaruhusu watu wakacheze, maana yake unawatengenezea mazingira wanaona ni kitu cha kawaida. Lakini kama unawaambia, kama unawapiga bani hawa angalau ya miezi 6 hawachezi pale. Yaani watu ambao wanaishia kuziona timu zao kwenye TV, kwenye viwanja vingine. Watu sijui wa Moshi wanajaribu wanaiona Polisi Tanzania inacheza katika viwanja vingine kwa miezi 6 au msimu mzima. Watu wangenyooka. Kwa hiyo wakati mwingine mimi na ushauri tu kwa mamlaka ambayo ni bodi ya ligi na shirikisho la mpira Tanzania. Hebu kwanza sasa hivi kwanza wasitie dawa kwanza hizi timu. Yaani wasitie dawa wamiliki wa viwanja, kwa sababu timu zikizuiwa kuchezea hivyo viwanja, wao wenyewe watajua jinsi gani hivyo viwanja vitatengenezwa.
Au sio?
Kwa hiyo angalau sasa hivi hebu wazinyoshe kwanza hizi timu zicheze nje ya mikoa yao angalau hata kwa miezi 3 au 4. Utaona kama hivyo viwanja vitakuwa virekebishwa.
Chazi bana mambo yake. Chazi ni kwa mwalimu ambao wale walimu wa hesabu eh. Unajua sifa za walimu wa mathematics.
Anaweka na miwani yake anaangalia hivi.
Angalia hii.
Hivi.
Muda umeisha hapa, anakuambia niendelee kidogo hapa nimalizie.
Hata Na walimu wa hesabu wale walikuwa hawana break. Ikifika break anaambia, "Hebu ngoja nimalizie kwanza kusolve na hii."
Mtulie nimalizieni kidogo hapa.
Anafuta na ubao kwanza.
Of course unajua kuna mambo ambayo mpira wetu umeprove kwamba busara hazisaidii. Yaani kuna mambo kweli lazima tutumie busara. Lakini kwenye vitu vya msingi kama hivi, unajua athari ya uwanja kuwa mbovu ni nyingi kuliko uwanja kuliko vitu vingine.
Majeraha na nini.
Majeraha kwa wachezaji, mbinu kwa walimu wanashindwa kuimpact, wachezaji wanashindwa kuboresha viwango vyao, lakini mbaya zaidi watu ambao wanatoa hela zao kwa ajili ya hii ligi kuoneshwa. Watu Azam TV wamewekeza hela nyingi sana katika kuonesha ligi. Uwatendei haki. Viwanja unakuta matangazo uwanja mzima. Unaweza kukuta eti hivyo hayo matangazo ni kwamba tu mtu alitoa shilingi 60,000 yake uwanja ukapakwa rangi ile. Kitu ambacho hata mimi mtu wa kawaida anaweza nikapa. Sasa kwa nini mtu wa benefit wakati kuna mtu kaweka mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuonyesha ligi?
Au ndo ile kila sehemu ambayo unapaka rangi.
Lazima tutengeneze usawa katika hao watu. Kama wewe unataka upate tangazo lako, upate mileage katika uwanja, basi ingiza pesa kwenye ligi au ingiza pesa katika huo uwanja na watu waone kweli. Lakini inawezekana umetoa 60,000 yako, watu wamepaka rangi, sijui tayari unataka kitangazo chako kitoke kwenye uwanja. Sio sawa.
Chazi bana, haya tuachane na hilo.
Kazi hataki ile una ndoo zako mbili za rangi, umepaka jukwaa lako moja, bango liko juu.
Yaani mimi nauza kuku wangu tena basi kwa sababu tena meneja wa uwanja au labda sijui kiongozi anahusika na tayari eti nina uhakika kukupa kuku kila mwezi, basi na mimi tangazo lake kuku chazi kuku point.
Tia bango hiyo.
Ah, sio sawa.
Haya bana. Sasa hivi ni msimu ambao ama ni kipindi ambacho licha ya pre-season, lakini tumetoka pia kwenye siku chache kidogo zaidi ya wiki wachezaji wakiwa kwenye mapumziko mbalimbali baada ya kutumika kwa takriban msimu mzima wa mwaka 2021 22. Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwenye hili kwa sababu tangu kumalizika kwa ligi mameneja wa viwanja wamekuwa wakifanya kazi yao. Sasa wachezaji na wao pia wana nafasi yao kwa sababu ligi imemalizika, inabidi mtu apumzike, apumzishe akili. Lakini wachezaji wengi kwa unavyoona mapumziko yana miko yake. Tunaona wenzetu wanapumzika vizuri kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao.
Yeah.
Kwa unavyoona wewe unashinda na wachezaji wengi. Unaijua NBC Premier League vizuri.
Na anawasimamia kabisa, sio kushinda.
Chazi anaandika kila siku.
Na anawasimamia kabisa.
Anawasimamia.
Kuwasimamia hapana ndugu zangu.
Na anawasimamia. Hiyo umetuongezea kaka.
Hapana, hapana.
Hiyo mimi ninayo.
Hapana kaka, ananichafua.
Anajua mimi mtani wake. Hiyo ninayo.
Ananichafua.
Na mimi nimekupa hiyo kaka.
Hiyo ninayo naweka mfukoni. Hiyo ninayo naweka mfukoni.
Ananichafua kaka.
Kaka, kipindi hichi ambacho ni cha mapumziko, mbali na hawa ambao wako pre-season wameshaanza, unadhani wachezaji wetu wa Kitanzania, pengine Afrika tuiache, wa Kitanzania wanakitumia vizuri ama mapumziko haya yanatumika kwa usahihi kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu ya NBC?
Yes, wamegawanyika katika makundi mawili.
Yepi hayo?
Wapo wachezaji ambao kwenye kipindi hiki cha mapumziko kabla ya kwenda pre-season wanatumia vizuri kwamba kupumzika zaidi, lakini kuna kundi lingine la wachezaji ambao pasina shaka wanashindwa kutumia vizuri kipindi hichi cha mapumziko. Tuanze na kundi hili la kwanza ambalo wanatumia vizuri kipindi cha mapumziko. Naweza nikazungumza kesi moja ambayo watu wote wanaweza wakaielewa. Kuna fullback wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, fullback ya kushoto na fullback ya Simba pia, Mohamed Hussein Tshabalala. Wiki kadhaa nyuma tuliweza kumuona amechukua familia yake ameenda kupumzika Dubai, na mara baada ya kurejea sasa yupo kwenye kempu ya timu ya taifa. Ile ni aina ya jamii ambao wachezaji wanapumzika vizuri kama ambavyo miiko inataka. Na kwa nini unatakiwa kupumzika vizuri? Ukipumzika vizuri utakwepa jamii ya vyakula ambavyo si rafiki kwako, vitakufanya mwili wako kuongezeka, kilo kuongezeka, utarudi ukiwa kwenye timu, yani hauko fiti zaidi. Unajua kuna kuwa hauko fiti, alafu kuna hauko fiti zaidi. Yani mwalimu anaanza kukuandaa tena fitness upya, yani anakukuta hauko fiti.
Upya.
Ile ni jamii ya timu ambao, jamii ya wachezaji ambao wamepumzika vizuri, na wapo wengine namna hiyo. Lakini kuna jamii nyingine huku wachezaji ambao kupumzika vizuri wao ni changamoto.
Na kupumzika vizuri huko unamaanisha kupumzika aje? Maana kunaweza kuwa kwenye mtihani.
Yani kupumzika vizuri unaweza usiende sehemu. Kwa mfano labda kuna jamii ya wachezaji wanatoka kwenye mikoa tofauti tofauti. Kuna wanaotoka Mbeya, Iringa, Morogoro, mikoa mingine. Mtu anaweza akarudi kwao na familia yake pale nyumbani akawa yuko muda mwingi sana anapumzika. Lakini kuna hawa ambao kuna hizi saizi ametoka kucheza mechi mfululizo kwenye ligi, mechi mfululizo za ligi, labda na tournament nyingine mfululizo. Anarudi huku kwetu. Ligi ilikuwa na mapumziko kwa wachezaji si kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja kutokana na kempu na ratiba zao jinsi zilivyo.
Ligi ilisha tarehe 20 na
Msimu ulimalizika tarehe 2, ligi ilimalizika tarehe 29.
ligi tarehe 29.
Na ligi itarejea tena tarehe 17 kwa sababu tarehe 13 ni ngao. Yaani ni kipindi ambacho ukipiga hesabu si zaidi ya mwezi timu wachezaji kwa nyumbani, muda wa kupumzika nini si zaidi ya mwezi. Lakini wanarudi huku kwenye maisha yao ya kawaida sasa. Aidha kwao walipotokea au walipokulia au anapoishi yeye mwenyewe. Tunamkuta kwenye viwanja vyetu huku anacheza zile mechi tafu. Unaona yani zile mechi tafu zile. Na sio mara moja. Atacheza leo, atacheza kesho, atacheza kesho kutwa. Yani consecutive. Hiyo moja. Lakini sisi ni watu ambao tuna share mazingira tofauti tofauti.
Anakipiga mchangani.
Kuna mazingira ambayo tuna share huko, tunatembea. Unaweza ukajiuliza kama paka mazingira haya kipindi cha mapumziko huyu mchezaji yupo kwenye mazingira haya. Anapata kweli muda mzuri wa kupumzika.
Wa kupumzika.
Jioni tulikuwa naye anacheza mechi mfululizo. Sio mechi zile training ambazo labda hataki kuwa amechoka zaidi au amepumzika zaidi, kuweka mwili wake sawa. Labda amekuja uwanjani amekimbia kidogo au gym ameweka mwili sawa, ameenda kupumzika. Yaani anacheza ile tough game.
Tough game.
Alafu pia huko usiku baadaye au maeneo mengine ambayo si rafiki kwa mchezaji. Ndio kipindi cha mapumziko, lakini unaona kuna mazingira ambayo anafanya si rafiki zaidi.
Ameenda kumwagilia moyo.
Hayo umesema wewe, si rafiki zaidi kwa mchezaji.
Haya bana.
Kwa hiyo ni jamii ambayo wachezaji hawapumziki vizuri.
Michael Hyera.
Kumwagilia moyo sio dhambi bwana.
Michael.
Hoja muelewa Tobi.
Kumwagilia moyo.
Tobi hajazungumza kuhusu kumwagilia moyo.
Asi ndio usiku, kwani baada ya mechi kuna wapi?
Kwanza. Umesikia kwanza.
Tunaenda wapi?
Unajua hapa tunazungumza vitu viwili. Tunazungumza kwanza over 20, alafu tunazungumza na under 20 Michael Hyera. Michael Hyera ana vitu vyake. Michael Hyera kwa nini nasema kumwagilia moyo? Kwa hiyo kipindi cha mapumziko kama hicho wachezaji wanabidi wamwagilie moyo kidogo.
Umesikia kwanza ratiba yake alivyokuambia. Kwanza kwa mfano, alikuwa anazungumzia kitu kimoja. Mchezaji huyo huyo kamaliza Premier League. Karudi mtaani. Leo yupo Kibasila anapiga ndondo. Kesho kutwa yupo Kibaha. Kesho kutwa anaenda Bagamoyo. Jioni yupo maeneo.
Piga cha mchangani hiyo.
Ndio hivyo. Atarudi kwenye ligi anakuwaje?
Kwa inabidi afanyaje sasa?
Na kuna kingine ambacho Charles amenyelewa.
Kwa inabidi afanyaje?
Kuna kingine Charles amenyelewa. Wewe ukufika ambapo mimi
Chazi ulichoelewa nini? Wewe ulichoelewa Chazi nini?
Yaani unajua Mchezaji anapokuwa anajioverdose kwenye kucheza, anajiweka katika riski nyingi sana.
Majeraha na kama hivyo.
Majeraha, lakini pia aina ya program ambazo yani uko, yani unakutana na wakati mwingine mwili kuchoka. Na mwili unapochoka maana yake unakwenda kwenye maandalizi ya msimu ambako unakutana na mazoezi magumu. Automatically unajimaliza mapema. Unajua mpira unachezwa, yani mpira unachezwa mguuni na unachezwa kichwani. Kisaikolojia kipindi kama hichi utakiwi yani kujihusisha na activities za kimpira kama kucheza labda mechi za ushindani. Yani maana yake wewe unatakiwa kipindi hiki utulie, yani ufanye mambo mengine ambayo hayahusiani na mchezo wa mpira wa miguu. Yani unaweza kufanya mazoezi, lakini kama alivyosema Toby, kuhakikisha unatengeneza balance ya mwili wako. Yani kama ulikuwa mara ya mwisho unamaliza kwamba labda timu inakushauri kwamba kwa kilo ulizonazo 60 au labda 55 maintain hizi kilo kutokana na aina ya nafasi unayocheza, basi kuna yale mazoezi exercises ambazo unaweza kuzifanya kwa ajili ya kumaintain body ya mwili wako. Lakini kujiingiza katika activity, yani kujiingiza katika activities za mpira, maana katika kipindi kama hichi kwanza unakuwa unachoka hata mwili na akili. Na hiyo inakuweka katika hatari nyingi. Lakini unafanya activities ambazo hazihusishi na mpira, maana yake unakwenda kuanza msimu ukiwa una hamu ya kucheza huo mpira.
Kwa hiyo bwana, ukishakuwa player kipindi kama hiki cha mapumziko, utakiwe kama na mambo ya bwana Yela hapo kumwagilia moyo.
Kumwagilia moyo, ndio maana nakwambiaje, kumwagilia moyo, yani wewe unaruhusiwa kumwagilia moyo kwa sababu ni activities ambazo ziko nje na mpira.
Hasa inategemeana na umwagiliaji
Na ndio tunapokuja kwamba inategemea unamwagiliaje. Sasa kama wewe tena ndio unarudi nyumbani tena unarudi nyumbani asubuhi, maana hata mapumziko yenyewe upumziki.
Haya bana, tuanzie kwa under 20 hapo hapo. Under 20 anasumbua kweli, mitazamo yake tofauti na wenzake. Under 20 sikia kwambie, Michael Hyera. Miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vimekuwa mjadala mkubwa ni maandalizi ya Stars kuelekea CHAN. Na mpaka sasa tunapozungumza kuna michezo miwili ambayo wataanza nayo dhidi ya Ethiopia. Mchezo wa kwanza nyumbani, mchezo wa pili nyumbani kutokana na Somalia.
dhidi ya Somalia.
Yes.
Yes, kumradhi, kutokana dhidi ya Somalia mchezo wa kwanza nyumbani, na pia mchezo wa pili pia Somalia atatumia uwanja wa Taifa pia kama uwanja wake wa nyumbani. Tutazame pia huko kwa ufupi. Hii inaweza kuwa faida kwa Stars kuelekea kwenye michezo hiyo miwili.
Ya faida ya moja kwa moja ni kwamba mechi zote mbili zinachezwa kwenye home ground ya kwetu. Kwa hiyo Taifa Stars yenyewe itakuwa kwenye uwanja wa nyumbani, maana yake inacheza mechi ya kwanza tarehe 23 dhidi ya hao Somalia, then tarudi tena kucheza dhidi ya hao wenyewe kwenye uwanja ule ule.
Yeah.
Kwa hiyo mazingira ya nyumbani yanaweza kuwa ni faida pia kwa timu ya taifa. Hilo sio jambo ambalo linahitaji elimu kubwa sana kuweza kulingamua, lakini kingine ambacho kinabakia maybe tuweze tukasema kama hatuta qualify kwa hatua hii kwenda kwenye hatua inayofuata, inawezekana tukawa tunajilaumu tu sisi wenyewe. Yaani ni kama tayari tumeshatengenezewa njia rahisi zaidi ya kuweza kufanya vizuri. Lakini pia tunacheza dhidi ya Somalia ambao ukiangalia, nilikuwa naangalia squad ya Somalia ya mara mwisho ambayo ilicheza kwa ajili ya kufuzu kwa ajili ya AFCON. Wachezaji wao wengi wanacheza nje ya Somalia. Yaani hakuna ile room ya wachezaji wa ligi yao kuitwa kwenye timu ya taifa. Kama inaitwa mara ya mwisho waliitwa wachezaji wawili kutoka kwenye timu kwenye ligi ya ndani. Mmoja alikuwa anatoka Mogadishu City, mmoja alikuwa anatoka kwenye ile timu ya Horseed ambaye aliitwa kwenye timu ya taifa. The rest ni wale ambao wanacheza nje ya hapo.
Nje ya Somalia.
Maana unaweza ukaona kama timu yao kikosi chao cha mara mwisho kilikuwa cha aina hii. Maana yake ni kwamba wanategemea zaidi wachezaji ambao wanacheza nje ya pale kwa ajili ya kutengeneza timu ambayo angalau inaweza ikawa inatoa ushindani, japo pia hawajawa na matokeo mazuri kiasi hicho kwenye mechi ambazo wanacheza.
Haya bana, hii ni leo asubuhi walipokuwa mazoezini JM Park kule wakipasha pasha misuli moto kuelekea kwenye michezo hiyo miwili. Tobias Sebastian, kikosi cha wachezaji walioitwa na nafasi ya Tanzania kukutana ama kutimba pale Uganda, unaionaje?
Ndio. Yes, tuna timu nzuri, haswa tumeita klimu ya wachezaji ambao kulingana na nafasi zao kwenye michuano ya ndani kwa maana ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Azam Sports Federation Cup, wote wamefanya vizuri. Pasina shaka hii ni aina ya klimu au ni aina ya wachezaji ambao ukija nyuma kwenye namba zao wamestahili kuwepo kwenye hichi kikosi. Binafsi kama Watanzania wote tupo nyuma yao kuhakikisha kwamba mema, tuko nyuma yao kuhakikisha tunawaombea wanaenda kufanya vizuri katika michezo ambayo inafuata.
Kwa maana kwamba ni best performers kila mmoja kwenye nafasi ambayo yupo kwenye NBC Premier League.
Kila yes, nafasi ambayo yupo. Ukizungumza umo yupo si George Mpole, yuko Faisal, yuko Mzamiru Yasin, Kibwana Shomari, Mohamed Hussein Tshabalala.
Kibwana.
Well, wamefanya vizuri kulingana na majukumu na nafasi zao, ndio maana wapo hapo.
Charles, kwa ufupi tukiwa tunamaliza, Uganda inawezekana?
Yaani tunawezekana.
Sisi tuna ligi bora kwa sasa hivi ukanda huu. Kwa sasa lazima tu prove hilo kupitia timu yetu ya mashindano ya ndani ya CHAN.
Kwa tuendelee kusubiri tu nini ambacho kitatokea kwa vijana wetu, au sio?
Na ukiangalia msimu huu Tobi unajua amezungumza vizuri. Msimu ambao umemalizika umetoa picha kwamba kuna kitu ambacho wachezaji wa ndani wanacho.
Sahihi.
Ukiangalia takwimu nyingi wachezaji wa ndani wamekuwa wakifanya vizuri.
Sahihi kabisa.
Idadi ya ufungaji ni mchezaji wa ndani. Ukiangalia katika race ile ya goalkeeper, ukimuondoa Diarra wachezaji wote waliomfuatia ni wazawa.
Ni wa ndani.
Ukiangalia katika upande wa assist mabeki bora.
Assist.
Kwa hiyo ni wachezaji wengi wa ndani wamefanya vizuri msimu uliomalizika. Kwa hiyo lazima approve kile katika timu ya taifa.
Kwenye CHAN.
Yes.
Haya bana, tukutane tarehe 23 tuone mambo yatakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba Mungi hiyo itakujia live kupitia chaneli ya ZBC2 inayopatikana kwenye kisimbuzi cha Azam. Usicheze mbali na kisimbuzi chako. Jina langu ni Kennedy Moses. Hii ni dakika 90. Nilikuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu hapa. Nilikuwa na mzee wa makavu Charles Abel, lakini pia nilikuwa na Michael Yera, mimi napenda kumuita under 20. Simama kaka, watu wakuone.
Under 20 si ni Kabombe?
Under 20 wale ambao kwanza Chamazi. Kabombe ni under 20 lakini under 20 just a name.
Wa kudumu.
Kuna under 20 wa taifa na kuna under 20 wa mashindano ya uhai.
Wewe kaka, Wewe kaka ni under 20 kuanzia umri na kila kuanzia umri na kila kitu.
Kwa hiyo kaka wewe ni under 20 wa mashindano ya uhai. Kabombe ni under 20 wa taifa.
Mashindano ya wapi?
Haya bana, Tobias Sebastian, shukrani sana, endelea kuwa nasi.